Tunashangilia, unauachia moyo wako ili Bwana aseme na wewe. Tunaweza kufanya injili kama mazoea, tunakuja kuona kama tupo kwenye tamasha, lakini Mungu ana haja na wewe kabisa. Mungu anakuhitaji wewe. Iwe umeokoka miaka nenda rudi, lakini Mungu anakuhitaji. Sasa tumshangilie Bwana kwa vigelegele sana. Piga vigelegele na shangwe sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Mungu akubariki sana Bishop kwa sala yenye kilo za kutosha na maelezo yenye kilo pia. Amen. Ubarikiwe sana MC wetu. Bwana amekujalia maneno yenye hekima. Barikiwe Pastor Pendo. Amen. Barikiwe sana Timo. Lakini leo naona umeahirisha kuimba. Haleluya! Salama! Salama! Amen. Ni jioni njema tena. Jioni njema iliyopata kibali machoni pa Bwana. Ni siku yetu ya sita tukinena habari njema. Hatujabadilisha utaratibu na sasa tunaendelea kuzinena habari za Yesu. Amen. Nataka nizungumze jioni ya leo, ujumbe unasema hapo ulipo si salama. Ujumbe unasema hapo ulipo si salama. Ni Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 6. Biblia inasema, basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Mstari wa 4, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washamu. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Mstari wa 5, basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu. Mstari wa 6, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Amen. Amen. Amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Ndugu yako, ninaendelea kunena habari za mwanaume wa tofauti, naye anaitwa Yesu Kristo. Lakini Biblia tumesoma walikuwepo wakoma wanne, nao walikuwa wamekaa nje ya lango. Maana yake katika historia wakoma walikuwa wanawekwa nje ya lango. Yerusalemu ilikuwa imezungushiwa ukuta, lakini wakoma walikuwa wanakaa nje ya lango. Wakoma wamekaa pale, na njaa ilitokea kubwa. Kwa nini? Kwa sababu mfalme wa Shamu alihusuru Jerusalem, yani alizunguka Jerusalem. Alipozunguka, wale waliokuwa ndani hawakuweza kutoka nje. Kwa hiyo kama ni nafaka ambayo ilikuwa imeshaingizwa, ndio hiyo hiyo walipotumia na wakawa wamemaliza, ikafika hatua yale mavi ya njiwa nao yakauzwa kwa shekeli. Alo, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, amani iwe kwako. Amen. Wakati Israeli wanatabika na njaa, wakoma wako nje ya lango.
Lakini mkoma, mtu ambaye alikuwa hasaminiwi, kuhani alikuwa anamtembelea mara moja kwa wiki. Mkoma amekaa nje ya lango, mtu asiyethaminiwa, naye anatabika, yuko pale. Leo asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Unaweza ukawa umetengwa kama wakoma, familia imekutenga au jamii imekutenga kwa shida, pengine taabu yako ambayo imekuzunguka. Wakoma waliachwa, wametengwa, wamewekwa mbali, lakini wakoma wakawaza, kwa nini tunakaa hapa mpaka tufe? Wakasema tukienda mjini kuna njaa, tunaweza tukafa vile vile, lakini tukiyaendea majeshi ya Washami wakati mwingine wanaweza wakatuua, ila tukikaa hapa pia tutakufa vile vile. Basi wakawa na uamuzi wa wakoma, huwa nasema ni uamuzi wenye busara. Wakoma wakawa na uamuzi wenye busara, wakawaza lazima tuyaendee majeshi ya Washami. Lakini jeshi la Washami lilikuwa na silaha, ila wakoma hawana silaha. Ila wamekuwa na uamuzi wa kuendea majeshi ya Washami, lakini hawana silaha. Washami wana silaha. Ila kumbe Bwana wa majeshi alikuwa pamoja na wale wakoma, nao wakaanza safari. Wakati wakoma wakikanyaga, Bwana anasikizisha miungurumo ya magari, wanasikia magari yanaunguruma. Mkoma akikanyaga mara ya pili, wanasikia wapanda farasi. Ndipo Washami jeshi lao likatikiswa, likakimbia mbio, maana wakoma walikuwa na uamuzi wa kutoka hapo walipo, maana waliwaza, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Naleta habari njema kwako jioni ya leo, naleta habari njema. Kwa nini ukae hapo mpaka ufe? Kwa nini ukae mwasherati mpaka ufe? Kwa nini ukae mlevi mpaka ufe? Maana mahali hapo ulipokaa sio eneo salama. Wakoma wakamjua tunapokaa hapa sio eneo salama, wakawa na uamuzi wa kutoka eneo hilo. Naleta habari njema jioni ya leo. Jioni ya leo uwe na uamuzi wa kutoka eneo hilo, maana umekaa sio eneo salama. Umekaa kwenye ulevi, na hapo kwenye ulevi si eneo salama. Haleluya, asifiwe Yesu. Sikiliza, sikiliza. Huko kanda ya ziwa alikuwepo baba mmoja, alikaa kwenye eneo la ulevi. Alikuwa anapenda kulewa, alikuwa anapenda pombe. Wakati naenda kuanzisha kanisa, nikaona neno ninazungumza naye habari za Yesu, nikimwambia ya kwamba lakini hapo ulipokaa sio salama, ulipokaa sio eneo salama. Naye anasema hapana, anatafuta na maandiko ambayo yanamlinda, maana dini alikuwa nayo, lakini hakukaa eneo salama. Pamoja na kuwa na dini, lakini hakukaa eneo salama, maana yeye alikuwa ni mlevi, ila dini anayo. Akaniambia ya kwamba ngoja nikwambie, hata Yesu akiwa duniani naye alitengeneza mvinyo, alitengeneza divai. Alipotengeneza divai, Yohana alikuja, yeye alikuwa hanywi, lakini alipokuja Yesu alikuwa anakunywa, na watu wakasema ni mlevi. Anasema Yesu alikuwa mlevi. Anaeleza, anatafuta maandiko na yenyewe na yeye ya kumlinda, lakini amekaa eneo ambalo sio salama. Nataka nieleze habari za Yesu na kutangazia ya kwamba eneo salama ni kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu anatembea akafika eneo linaitwa Jerusalem. Alipofika mahali pale Jerusalem, maana yake ni mji wa amani. Amefika eneo lile akakuta walevi wamekaa kwenye eneo lile wametulia. Akakuta wazinzi wamekaa kwenye eneo lile wametulia. Akakuta watafuta madawa ya kulevya wamekaa kwenye eneo lile wametulia. Akakuta dhambi ya kila aina Jerusalemu wamekaa. Alipoiangalia Yesu akaona Jerusalemu sio eneo salama, akalia kwa machozi juu ya Jerusalemu, akaulilia mji, maana aliona sio eneo salama. Naeleza ya kwamba hapo ulipokaa sio eneo salama. Na mleta Yesu Kristo jioni ya leo na nena habari zake, maana yeye ni eneo lililo salama. Ukimwamini Yesu akiingia ndani yako, unakaa eneo salama. Haleluya, haleluya. Sikiliza na kurudisha tena. Huyu baba amekaa eneo sio salama, ni mlevi, lakini amekataa kuacha pombe. Wakoma walipoona eneo ambalo wanakaa sio salama, wakawaza wakasema, hapana, tunapokaa hapa, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Walikataa kukaa eneo hilo la njaa mpaka wafe. Sikiliza, huyu baba amekataa kutoka kwenye eneo hilo. Siku moja wamekaa wakapitiana, wakaenda kulewa, wakaenda na mwenzake, wakaenda kunywa pombe. Wakati wanaendelea kunywa pombe, akaja ghafla mtu mwingine amelewa. Alipokuja hapo walipokuwa wamekaa, akakaa nao, ghafla akaanguka akafa, akawafia. Wako watu watatu, walikuwa watu watatu, maana yake ni wawili na yule mwingine aliyekufa ni watatu. Akawa amewafia eneo hilo, nao wakachanganyikiwa, hapa tunafanyaje? Wakajitahidi wakasema, haya tunambeba. Wakambeba, wakampeleka mpaka nyumbani kwake. Walipokuwa wamembeba, wakasema kwamba ni hai, ni hai ila amelewa. Wakaenda wakamlaza kwenye ukuta. Ngoja nikwambie, kumbe watu wamewaona na watu wameshagundua ya kwamba yule mtu amekufa. Sikiliza, wamemaliza kumweka, halafu wakarudi, wametulia nyumbani. Ghafla usiku wa manane maaskari wanaingia. Walipoingia wakamwambia toka nje, naye akawa ametoka nje. Wakaambiwa yuko huko chini ya ulinzi. Akaondoka, wakamswaga na kumpeleka selo, maana alikaa eneo ambalo sio salama. Naeleza habari ya kukaa eneo ambalo sio salama. Namweleza Yesu, yeye ukikaa kwake ni eneo salama. Jioni ya leo naleta habari njema. Jioni ya leo nanena habari za Yesu Kristo, yeye ni eneo salama. Wakoma wakaamua wakasema, hapana, haiwezekani, lazima tutoke tuelekee eneo lililo salama. Walipoelekea kule, Bwana akawa pamoja nao, akasikizisha hadi sauti zao. Wale Washami wakasikia mungurumo wa magari, mungurumo wa farasi. Wakafika eneo lile, wakaachiwa vyakula vikawapo vingi, halafu wakafanyika ukombozi kwa ajili ya Waisraeli, kwa sababu waliamua haiwezekani kukaa hivyo hivyo mpaka wafe. Naleta habari njema, habari njema kwako ya kwamba Yesu anaokoa, walevi wanaokolewa, malaya anaacha umalaya. Jioni ya leo nanena habari njema ya kwamba yupo Yesu ambaye yeye ni kiboko cha wagonjwa waliologwa kansa. Kansa inakimbia, maana Yesu ni salama. Akiingia ndani anaweka salama. Haleluya, haleluya! Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Sikiliza, baba mmoja Geita, baba mmoja Geita anatafuta eneo salama, anatafuta eneo salama. Ujumbe wangu unapokaa sio salama, hapo unapokaa sio salama. Baba mmoja Geita anatafuta eneo salama ili apate kukaa kwenye eneo salama. Akatafuta dini salama, akaangalia Dini hizi za kina Tinga, akaziona hazina usalama, zinacheza cheza ovyo. Akasema haiwezekani, haiwezekani mke wangu kuingia kwenye dini za kucheza cheza. Akasema atafute eneo salama. Akatafuta, akakuta dini moja inapoimba inaimba kama imepigiliwa msumari, wamesimama hapo hapo hawatikisiki. Naye kweli akaona ni eneo salama. Akaangalia mavazi yao, akaona ni mavazi marefu, ukiwa unatembea mpaka unalikanyaga, akaona ni eneo salama. Ndipo akaja akamwambia mke wake, nimepata dini ya kusali. Akamwambia nenda kwenye dini ile. Dini ile wanavaa mavazi marefu, wanaimba huku wamesimama. Hiyo ni dini safi. Ngoja nikueleze, yeye haelewi maana ya neno sifa. Kwa Kiebrania wanaita enchomae, maana yake ruka, maana yake zunguka. Ukitaja neno sifa kwa Kiebrania wanaita enchomae, maana yake ruka, maana yake zunguka. Wapo watu wengi wanazuia habari ya kucheza. Ngoja nikwambie kwa nini tunacheza. Tunacheza maana Bwana tumemuona kwenye maisha yetu. Wengine tulikuwa walevi, lakini Bwana akatuokoa tukatoka kwenye ulevi. Leo akina Nyanda tunahubiri habari njema. Bwana tumemuona. Hata wana wa Israeli wakati wanasafiri, walipofika kwenye bahari ya Shamu, wakaiona bahari ipo, lakini Mungu wao walipoikaribia ile bahari ya Shamu, halafu Musa akaambiwa, akanyosha fimbo yake. Aliponyosha fimbo, ile bahari ikaachia, Israeli wakapita, maadui zao wakamezwa na bahari. Ndiyo maana Miriam akiwa mwenyekiti wa wamama akaanzisha sifa na kucheza na matari, maana wamemuona Bwana. Sikiliza, waliomuona Bwana wanacheza mbele za Bwana, maana wengine walikuwa na kansa, kansa imekimbia. Wengine walikuwa malaya, umalaya umekimbia. Wengine walikuwa walevi, ulevi umekimbia. Ndiyo maana tunasifu, ndiyo maana tunacheza, maana tumemthibitisha. Ninamweleza Yesu aliyethibitishwa na manabii, aliyethibitishwa na mitume ya kwamba anafaa. Naeleza habari zake, yeye ni eneo salama, ni salama kwa walevi, ni salama kwa wachawi. Hata wachawi walipokimbilia kwa Yesu wakawa salama. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Ndugu yako naitwa Nyanda, nimeleta habari njema, habari njema zikufikie. Sikiliza, huyu baba anatafuta eneo salama, haelewi eneo salama. Huwezi ukalitafuta kwa macho ya kibinadamu. Hata huyu tinga aliokoka tu akaokolewa, pengine alikuwa na dini yake na kazi yake aliyokuwa anaipenda. Hata ulevi nao ni kazi, umalaya nayo ni kazi. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, kazi unayoifanya sio kazi salama. Kazi unayoifanya sio kazi salama. Hapo ulipokaa sio eneo salama. Kweli dini unayo, lakini hujakaa eneo salama. Una dini ila Yesu huna. Ndiyo maana unaona hujabadilika, hujabadilika, bado ni mzinzi, bado ni mwasherati, bado ni mlevi, ila dini unayo, lakini haijabadilisha, maana si eneo salama. Nataka nieleze jioni ya leo ya kwamba Yesu ni eneo salama. Haleluya! Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Arudi kwa huyu wa Geita, akatuma mke wake, akaenda akasali, akarudi mke wake, akaja akatulia, amesali, akaenda tena, na yeye akawa anaendako. Siku moja akaja mtu wa matangazo, naye amevaa vazi zuri, vazi refu kabisa, ambalo linamfunika mtu wa matangazo, si kama vazi la Nyanda. Hapana, lilikuwa ni vazi refu Limemfunika vizuri. Mtoa matangazo akatoa matangazo, na alipotoa matangazo akaondoka. Mtoa matangazo akaenda chooni, akaenda akabana kule chooni. Hajakaa sawa, maana yule mtu alikuwa na wivu. Alikuwa ni mtu mwenye wivu. Nilishawahi kuchunga mtu mwenye wivu. Niliona ilikuwa hatari rafiki yangu. Nilichunga mtu mwenye wivu. Anaangalia mke wake hivi. Ukimaliza ibada anakufuata mchungaji anasema, mwongoza ibada niliona anakonyeza mke wangu. Hata wewe hata hujaona, anasema ametazamaje? Anasema mke wangu hapana, haiwezekani. Amekonyeza kabisa. Yaani ile kesi itawasumbua. Mkimaliza tena anasema hapana. Baada ya ibada tunapoenda nyumbani tunatembea dakika 10, lakini mke wangu amemaliza dakika 15. Anasema pasta, hapana, zile dakika 5 ni kubwa, ni nyingi, zinaweza zikafanya jambo. Maana alikuwa ni mwenye wivu. Sikiliza, umekaa eneo ambalo sio salama. Naeleza huyu baba ana wivu, umekaa ndani yake, ila wivu uko ndani yake, ila yeye amekaa eneo ambalo sio salama, na mke wake amekaa eneo sio salama. Akajaribu kufuatilia, dakika 5 zikapita, tayari reaction kwenye moyo wake ikawa imeingia. Akaona wacha niende chooni, akajaribu kwenda huko chooni, na wale ile kanisa nao hawakuwa wastaarabu, walikuwa hawajaweka milango vizuri. Alipoenda kule chooni, ni mlango la kuegeshea tu, akalisukuma. Wakati analisukuma likaenda jumla kwenda kuangalia, akakutana na vitu vinavyofanyika vya ajabu juu ya huyo mwenye vazi refu, mwenye vazi refu, lakini kumbe hakuwa salama. Ngoja nikueleze, namweleza Yesu jioni ya leo, usalama ni Yesu. Ukiokoka, waliookoka wako salama. Yesu ameingia ndani, amebadilisha maisha yao. Ndiyo maana sikiliza, mtu mmoja anaitwa Zakayo akasikiliza habari, akasikia habari za Yesu. Kwa nini Zakayo alitafuta amuone Yesu? Alitafuta amuone Yesu ni mtu wa namna gani? Kwa nini? Kwa sababu wakati anatembea akakutana Mariamu Magdalena, alikuwa ni hawala yake. Alipomuulizia yale mambo akasema, mimi nimekutana Yesu, nimeachana na hayo maneno, maana nimekutana Yesu. Huyu Zakayo tayari mambo yakamharibikia, yakamharibikia, akachanganyikiwa, maana alimpenda Mariamu Magdalena, lakini Yesu ameingia, amembadilisha, zile pepo zimetoka. Kwa hiyo Mariamu Magdalena yuko salama, anadunda kwa Yesu, naye anatembea na Yesu, amebadilishwa. Zakayo akashindwa kuelewa, akatulia. Amen. Sikia Zakayo, sikia Zakayo, sikia Zakayo. Alikuwa anatafuta eneo salama. Zakayo anatafuta eneo salama. Sikiliza, wakati Zakayo amemaliza hapo, akamwendea Mathayo, alikuwa mtoza ushuru. Maana Zakayo, he was a chief tax collector, yeye alikuwa mkuu wa watoza ushuru. Akamwendea nani? Mathayo, akamwambia weka mahesabu vizuri bandarini pale ili tupate pesa. Akasema hapana, mimi siwezi kufanya hayo, maana nimekutana na Yesu, Yesu amenibadilisha. Akamhubiria injili ya kwamba achana na masuala hayo, maana Yesu hataki vitu hivyo. Akachanganyikiwa. Haleluya, haleluya, akachanganyikiwa. Zakayo akasema hapana, hapana, hivi huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Akaanza kuwa anamuulizia ni mtu wa namna gani. Sikiliza Zakayo, sikiliza Zakayo, pamoja na kuwa kwenye dini ya Kiyahudi, halafu alikuwa msomi, amesomea. Maana kwa leo tunaweza tukasema ni sawa na manager wa TRA, anaweza akawa mkuu au mkurugenzi kama ni nchi ya Tanzania wa TRA. Kwa hiyo alikuwa msomi, alikuwa msomi wa mahesabu. Zakayo alikuwa msomi, lakini akaona hapana, kuna wanadamu wanaoishi maisha ya tofauti. Nani amewabadilisha? Akaambiwa ni Yesu ndiye aliyewabadilisha. Lakini Zakayo amekaa kwenye dini, ila eneo sio salama. Zakayo anatafuta eneo lililo salama. Mtu wa Mwanagati, najua ya kuwa Unatafuta eneo salama, unatafuta eneo salama ili uwe salama. Pata eneo salama, na eneo salama ni Yesu Kristo. Tuliona Yesu, hata wachawi hawawezi kutuloga, maana Yesu anakaa ndani yetu. Asifiwe Yesu. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Ndugu yako, naleta habari njema, naleta habari njema kwako. Zakayo amemaliza hiyo, akakutana profesa mmoja anaitwa Nikodemo. Profesa Nikodemo akamwambia, mimi nimekutana na Yesu. Unajua Nikodemo alikuwa mkuu wa Wayahudi, Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo wanatheolojia wanasema he was a professor, alikuwa ni profesa, alikuwa anasimamia chuo kikuu cha Malabi, alikuwa anasimamia chuo kikuu cha Malabi. Wakakutana wasomi kwa wasomi, wasomi kwa wasomi, na Yesu, maana Mathayo alipookoka aliwakusanya Mafarisayo na watoza ushuru, alafu akafanya sherehe. Inasemekana kwenye sherehe ile na Zakayo alikuwepo. Alipokuwepo Zakayo akaona Yesu jinsi ambavyo alivyowatofauti, alivyowabadilisha. Akina Nikodemo wasomi wenzake wako mahali pale wamebobea, wamelala pale kwa Yesu, wametulia. Yeye Zakayo akachanganyikiwa, akachanganyikiwa ya kwamba huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Sikiliza, naleta habari njema kwako. Sikiliza, naleta habari njema kwako. Akachanganyikiwa, maana anatafuta eneo salama, maana anatafuta eneo salama. Narudia kusema, hapo ulipo sio salama, hapo ulipo sio salama. Zakayo akachanganyikiwa, akasema, Bwana, inawezekanaje huyu profesa na yeye ameokoka? Zakayo hajakaa sawa, akasikiliza msiba umetokea, akasikia msiba umetokea wapi? Umetokea wapi? Kwenye mji wa Naini. Halafu kuna mtu mama mmoja yule mjane amefiwa na mwanaye wa pekee. Zakayo akajiandaa, anataka ahudhurie mazishi. Amejiandaa kuhudhuria mazishi. Wakati anaondoka, Zakayo akasikia, hapana, yule amefufuliwa, amepita Yesu kule, halafu akamfufua. Akachanganyikiwa, akachanganyikiwa Zakayo. Ndipo akawa na uamuzi. Uamuzi wa Zakayo ukawa kama wa wakoma. Uamuzi wa Zakayo ukawa kama wa wakoma. Akasema, hapana, lazima nimtafute, nimuone Yesu ni mtu wa namna gani. Akasema haiwezekani, lazima nimtafute, nimuone Yesu ni mtu wa namna gani. Sikiliza, elimu ya Zakayo imenyamaza, dini ya Zakayo imenyamaza, hakuna mwenye majawabu. Ngoja nikueleze juu ya shida yako, hakuna mwenye majawabu. Ndiyo maana umeenda kwa mitume na manabii, wamekumwagia mchanga, lakini hakuna lolote linaloendelea. Wamekufilisi mitume na manabii. Naeleza habari za Yesu. Sikiliza, hata zamani, hata kipindi cha Musa walikuwepo waganga na wachawi pia walikuwepo. Hata akina Nebukadneza yalikuwa yakiwashinda mambo, wanawaendea waganga na wachawi. Hata Farao na yeye aliwaendea waganga na wachawi, nao walikuwa na miujiza, nayo ilikuwa ni ya maruerue hivyo hivyo. Lakini Yesu miujiza yake ni ya uhakika. Haleluya! Sikiliza, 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 sikiliza. Nikiwa Moshi kwenye mji wa Same, nikiwa Moshi nahubiri kwenye mji wa Same. Halo, apewe sifa Yesu, apewe sifa Yesu. Hata namba ya mchungaji wa pale naweza nikakupa, ni Same pale mjini. Wakati nimeingia kwenye kuhubiri, niko pale nahubiri, ghafla tumekaa jukwaani hapa, tumekaa jukwaani, akaniambia mchungaji mwenyeji, akasema nabii ameingia, yuko amekaa mkutanoni, nimlete hapa juu au nifanyeje? Nikamwambia mwache kule kule, mwache kule kule akae. Akauliza, nikamjibu mwache akae kule kule. Nafikiri ni kama niliongozwa na Roho, niliona kama nimekosea, lakini kumbe nimeongozwa na Roho. Nikamwambia mwache akae kule kule. Tukaendelea, tukaendelea. Tulipoanza kuhubiri, nakumbuka nilikuwa nahubiri ujumbe unasema uweza juu ya jina la Yesu. Wakati naendelea kuhubiri, kumbe alikuwepo mama mmoja akiwa daktari, elimu yake imenyamaza, dini yake imenyamaza, Ameenda kwa mitume na manabii, wamemwaga mchanga na kupaka mafuta. Ngoja nikuambie, wanapaka mafuta hata sehemu za siri. Nilikutana naye Kigoma, mwingine anasema ukiona uchi wa nabii utabarikiwa. Watu wanaambiwa vitu vya ajabu, wameambiwa ukiona uchi wa nabii unabarikiwa, nabii akikugusa sehemu za siri unabarikiwa. Dunia imeharibika kama Tenga alivyosema, dunia imeharibika kama Tenga alivyosema. Kama anakuja saa 1, ujue tuko saa 12. Ndio maana unaona maruerue, mambo ya ajabu yanatendeka na watu wanaenda wala hawachi, wanaenda wanabugizwa. Ngoja nikwambie, wanajipanga akina mama. Yule nabii anapaka mafuta, lakini amewaaminisha ya kwamba wakiona uchi wake ya kwamba watabarikiwa. Ngoja nikwambie, dunia ya leo kuna vitu vya ajabu. Naleta habari njema, maana hapo ulipo sio salama. Utalambwa na manabii, manabii watakulamba, lakini ya nini? Ya nini ufike huko na Yesu anahubiriwa mchana peupe? Habari njema iko kwako. Asifiwe Yesu, asifiwe. Sikiliza huyu, kumbe kwenye mkutano alikuwepo daktari mmoja Wasame Hospital. Daktari mmoja amekaa hapo kwenye mkutano, lakini ana kansa ya koo. Ameenda kwa nabii, ameweka maji na nini, vyote vimefeli. Amesikia matangazo ya mkutano, amekuja. Mimi ngoja nikwambie jioni ya leo uwe na uamuzi wenye busara. Maana hapo unapokaa sio salama. Nyumba unayoikaa sio salama. Mke wako sio salama. Mume wako anaweza akawa sio salama. Sikiliza, sikiliza. Naleta habari njema kwako. Kwa nini dunia sio salama? Hapo ukaapo sio salama. Ndio maana tunaleta habari njema. Nini? Unapokaa sio salama. Sikiliza, huyu akawepo pale. Naendelea kuhubiri habari njema. Neema ya Bwana ikatokea, wingu likashuka. Wakati tunaendelea, akalipuka pepo, akalipuka po. Halafu baadaye pepo ikaanza kutaja, sikia, pepo ikaanza kutaja, inasema kansa. Pepo inatamka kansa, pepo anatamka kansa, pepo anatamka kansa. Ngoja nikwambie, iko kansa ya kuwekwa na wachawi, uko ukimwi wa kuwekwa na wachawi. Kama huelewi, iko korona ya kuwekwa na wachawi. Wachawi wamesha advance. Ngoja nikwambie, wanaiga magonjwa yaliyoko kwenye dunia hii, yaliyoko kwenye dunia. Yako mengine ya kuwekwa, yako mengine umelishwa kwenye ndoto, yako mengine uliota unakula, ndio walikulogea hapo, ndio unaona si salama. Hali hata ndoa yako na yenyewe inaweza ikawa imelogwa. Niliona binti mmoja alichumbiwa huko Chato. Alipochumbiwa Chato wakaanza kushangilia, wanashangilia, wanashangilia, wanajiandaa na harusi, wanajiandaa na harusi. Na ni kweli wakaingia kwenye ukumbi, kila kitu kinaendelea vizuri, watu wanajifanya ni kama wamefurahi, wanashangilia. Wakamlogea kwenye zawadi, zile zawadi tu ambazo wamepewa, wakampigia kwenye zawadi hizo, wakampigia kwenye zawadi hizo, wakampiga kwa mambo mawili, wakampiga kwa mambo mawili. Jambo la kwanza wakampiga kwa utasa, jambo la pili wakampiga kwa magonjwa. Lakini ni zawadi, zawadi hizi na zenyewe zinaweza zikawa na manuizo. Ukipokea unapokea vitu vya manuizo, na wewe hujaokoka, maana mahala ulipokaa sio salama. Haijalishi ni dini ya namna gani. Nilikuambia hivi, kuna watu wengine eti wanatamba na dini, wanasema dini zao ni za kwanza. Sikiliza, sikiliza, ngoja nikwambie, wakati Yesu anakuja zilikuwapo dini nne. Dini ya kwanza ilikuwa ya Mafarisayo, dini ya pili ilikuwa ya Masadukayo, dini ya tatu ilikuwa ya Waesnes, dini ya nne ilikuwa ya Waziriote. Yote hiyo ni dini moja ya Kiyahudi imepasuka kwenye vipengele vinne. Ni dini ya Kiyahudi iliyopasuka kwenye vipengele vingi. Ndio maana unaona hata ni madhehebu ya Kikristo lakini yamepasuka kwenye vipande vingi. Sikiliza, hiyo ndio ilikutwa dini ya Wayahudi. Haikuwepo dini ya kwako wewe. Ukitamba na dini wapotea, maana dini yako haikuwepo. Haijalishi ni Sabato au ni nini, haikuwepo. Halo, halo, asifiwe Yesu. Ngoja nikipata muda vizuri nitajaribu kuainisha sheria na sheria za Sabato na nini, nitaainisha kama Bwana atanipa ruhusa hiyo. Haleluya! Maana kuna watu wengine nilikutana nikiwa nahubiri maeneo ya Magu, mtu mmoja anabisha anasema, wewe unahubirije? Sina nini. Nikamuuliza, wewe unajua Sabato? Akasema najua. Nikamwambia haujui. Akasema nifuate Biblia. Nikasema unafuata Biblia utaaibika. Akaifuata. Halo, asifiwe Yesu.
Asifiwe Yesu. Nikamwambia hukujua unaongea na nani? Nikamwambia nitafutie malecturer wako wanaofundisha vyuo vikuu wa kwako, halafu walete hapa. Maana hatuwezi tukafanya theological debate, hatuwezi tukabishana kisiolojia, kidini. Ni bora tumwelekee Yesu, maana kwa vyovyote vile wewe haukuwa kwenye mpango, mataifa yoyote hukuwemo kwenye mpango. Bila Yesu mataifa yoyote hakuwemo kwenye mpango. Haleluya! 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 Sherehe, sikiliza, sherehe ilikuwa ya dini, lakini huyu kapigwa kansa, kapigwa na magonjwa. Sherehe ni ya dini, anafunga ndoa, lakini wakamloga. Ngoja nikwambie, unaweza ukalogewa kwenye matoleo ya sadaka kwenye dini yenu kule. Unabeba sadaka wakakulogea humo kwenye matoleo, maana Yesu hayumo. Naeleza habari ya kwamba hapo unapokaa sio salama. Sikiliza, huyu walipoenda kupima akawa mgonjwa wa mgongo. Kwenda kupima akaona kama afanyiwe operation ya mgongo. Ni binti afanyiwe operation ya mgongo, maana wanaona kama nini kama mifupa hapa pingili hapa zimechengana. Alo, nisikie vizuri, maana nafikiri watu wa hapa hawajajua vizuri dunia ilivyo. Wamempiga vimechengana. Sikiliza, namba 2, mtoto hakuna. Walipoenda wakashughulika na hiyo hospitali ndo na nini na nini, wakarudisha, ndipo wakamleta kwenye maombezi. Kuna wakati mwingine tinga unajikomaza tu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa naogopa kwamba mifupa inaweza ikaunganaje, lakini nikasema Yesu anaweza. Umefika eneo sahihi, umefika eneo salama. Halafu tulipoanza maombezi, kuanza maombezi, zikalipuka ni pepo, zikalipuka pepo za utasa, zikalipuka pepo za utasa zimetumwa kwake, na pepo ambazo zimefanya shughuli ya kusaga mifupa. Ngoja nikwambie, bila Yesu mahali unapokaa sio salama. Bila Yesu hakuna usalama. Namweleza Yesu ambaye ni salama juu ya maisha yako. Namweleza jioni ya leo Yesu ambaye ni salama juu ya maisha yako. Ukimwamini Yesu utakuwa salama. Ukimwamini Yesu utakuwa salama. Kemea, kemea zile pepo zikamwacha, akahamishwa mpaka leo yuko Manyara. Maana mume wake alikuwa mfanyakazi, ameshajifungua na katoto, wala operation ya mgongo hakufanyiwa. Nini? Maana kuna hatua huyu inafika, anaingilia kati Yesu, anaingilia kati Yesu. Kwa wakoma, kwa wakoma Mungu Baba aliingilia kati ili awaokoe wakoma, ili aokoe wakoma. Leo jioni ya leo Yesu aingilie kati juu ya ndoa yako, Yesu aingilie kati juu ya maisha yako, Yesu aingilie kati juu ya ujana wako, Yesu kati. Namweleza Yesu aliye hatari, aliye neema, aliye uweza, aliye nguvu. Halo? Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Punga mikono mabinti. Sema ni mwaka wa kuolewa kama hujaolewa. Haleluya. Simama hapo ulipo, dakika zangu zimeniishia. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Ni mwaka wa kuolewa, ni mwaka wa mambo yako kubadilika.